Kama mama aliyemzaa Lissu. Leo nimekuja mahali hapa nikusanyike pamoja na Watanzania wenzangu. Bwana Yesu, nainua mikono yangu juu kama mama mwenye uchungu. Nina uchungu kama mama aliyemzaa Lissu. Leo nimekuja mahali hapa nikusanyike pamoja na Watanzania wenzangu, nimwombee mtumishi wako Lissu. Baba, ukifungua mikono yako mtumishi wako atapata haki yake. Wewe ni ahadi yako kwamba ukifungua mikono yetu mwenye haki wako anashiba. Tunaomba Baba ufungue mikono yako na mwenye haki wako Lissu ashibe haki. Mwenyezi Mungu, ulivyoumba ulimwengu, nchi ilikuwa ukiwa na utupu, lakini ukaona sio vema, ukashusha Roho wako juu ya dunia na ikawa utulivu. Leo Baba, Tanzania tunajisikia kama ukiwa na utupu. Tunaomba ushushe Roho wako Mtakatifu Mwenyezi Mungu, ili sisi Watanganyika tukapate haki. Tumekosa haki kwa muda mrefu, tunaomba ushushe Roho wako Mtakatifu Baba, tukapate haki. Namwombea Lissu maombi ya pekee. Malaika Mtakatifu, malaika mkuu Mikaeli, naomba ushuke mahali hapa leo. Naomba ushuke ukamkumbatie Lissu. Naomba ushuke na malaika wako wengi wakamkumbatie Lissu. Naomba umlinde kama ilivyokuwa ahadi yako kwamba unajenga ngome, unajenga malaika wako atajenga ngome kumzunguka mwenye haki wako. Naomba malaika wako leo wajenge ngome kumzunguka Lissu. Lissu akitoka mahali hapa hatakutana na maadui zako, watakuwa wamekuwa perished. Lissu atatoka mahali hapa hataona maadui zake. Mwenyezi Mungu, ninamkabidhi Lissu kwenye kifua chako kama ilivyokuwa kwenye Zaburi ya 32 mstari wa 8. Baba, ulisema utatuongoza. Baba, ulisema mahali popote tunapokuwa mboni ya jicho lako itakuwa na sisi. Tunaomba mtumishi Lissu umuongoze, tunaomba umlinde, tunaomba umtetee, mpe afya ya mwili na roho na akili Baba, mpe utulivu, mpe utulivu wa moyo, mpe hekima ya kuweza kutatua haya matatizo yake. Mwenyezi Mungu, tunakuomba baada ya maombi haya, mfalme wa amani, Lissu anatoka kwa muujiza wako kama ilivyokuwa kwa Paulo na Sila, ile minyororo ilikatika kwa Paulo na Sila, ile minyororo ilikatika, Paulo na Sila walitoka. Baba, kama ilivyokuwa kwa Danieli, ile alivyowekwa kwenye tundu la simba, uliwafunga simba midomo, na leo tunaomba wafunge simba waliomzunguka Lissu, wafunge midomo kwa jina la Yesu, mfalme wa amani, kama ilivyokuwa kwa Shadraka, Abednego na Meshaki, walitoka kwenye tanuru la moto wakiwa na mtumishi wako Yesu alikuwa kiumbe mtu wa nne, alitoka mpaka mfalme akasema, mbona naona watu wanne? Lissu atatoka, moto hautamgusa, hata mwali wa moto hautamgusa. Mfalme wa amani, Baba yangu wa milele, kama ilivyokuwa kwa Yusufu, alifungwa, lakini akiwa kifungoni aliomba. Baba, tunaomba umsaidie Lissu mahali popote atakapokuwa, weke ulinzi wako mfalme wa amani. Baba yangu, tazama na kutolea machozi yangu kama mama ambaye yuko karibu kujifungua bila mimba kwa ajili ya Lissu. Tunaumia. Lissu yuko msalabani kwa ajili ya Watanzania wote, hajabagua, amekataa rushwa, amekataa kila kitu kwa ajili ya Watanganyika wote. Mfalme wa amani, nakuja kwako, ninawakabidhi Watanganyika wote mikononi mwako, na wakabidhi Watanzania wote mikononi mwako. Tazama, Watanzania wanahitaji haki yako mfalme. Watu wako kwenye asali na maziwa, lakini wana matatizo makubwa. Mfalme wa amani, kuanzia sasa na hata milele, haki yako itatawala katika taifa hili. Tunaomba ushushe Roho wako Mtakatifu Baba, ni katika jina la
Amen.
Hello, hello, hello.